Wakati mzuri wa kubadilisha matendo yangu, maana pasipo Mungu sisi hatuwezi.
Amen.
Nifungulie Mhubiri 12
Iyo.
Ni wakati mzuri sana wa kumhitaji Mungu. Pasipo Mungu sisi hatuwezi.
Ndiyo.
Yaani kwa mfano nitoe mfano, ni nani ambaye aende rufaa leo? Unakuta mtu anaumwa hata kanda mbili hawezi kuvaa. Manesi anakwambia vaa, huku kuna magonjwa, unashindwa kuvaa. Yaani ugonjwa tu kidogo unashindwa kuvaa, anakwambia vaa, vaa, huku kuna magonjwa. Nini? Wakati umekuja wa shida, wakati ambao haujiwezi, lakini ni wakati mzuri ambapo wewe una uzima wa kumhitaji Mungu kuliko chochote.
Amen. Amen.
Nitasoma katika kitabu cha Mhubiri 12 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla siku za hatari hazijaja. Watu wa Mungu, unapaswa kumkumbuka Mungu wakati mzima, isije kafika siku unaumwa ndio ukasema Yesu nisaidie. Unaposema Yesu nisaidie wakati mzima, ulipuuza ule huo mkono wa Mungu, wakati mwingine unakuwa haupo. Wakati mwingine huo mkono ambao unauhitaji Yesu akuponye, uponyaji unakuwa umeshakoma.
Amen.
Lakini ni wakati mzuri wa kumkumbuka Muumba wako siku ambazo una uzima, siku ambazo una afya
Amen. Ndiyo.